Sendama. Nampigia hapa alafu kimeo design fulani kama kinaita, then kila kitu tuone kama kinakaa poa. Hello. Yes, habari?
Be. Salama kwema.
Kwema, sijui kwako.
Nashukuru Mungu niko.
Wanasemaje huko uliko?
Ah, tunashukuru Mungu.
Kila kitu kiko poa kabisa.
Poa kabisa, Mungu ni mwema.
Amen. Ijumaa leo.
Kabisa.
Uko sehemu gani?
Jiandaa weekend. Be,
Uko sehemu gani?
Niko Bariadi.
Okay, Bariadi. Ndo nyumbani ama ndo sehemu ambayo tunaendeshea shughuli zetu tu za kimaisha?
Ndo nyumbani.
Ah, ni nyumbani. Sawa sawa. Hongera bwana. Sawa. Na upo live kupitia Plus 255 Global Radio na natamani pia before hatuja move on, wasikilizaji ambao wanakusikiliza right now waweze kukujua wewe ni nani na unafanya muziki wa aina gani. By the way, mimi nimewaibia tu siri, lakini nadhani wewe mwenyewe utakuwa na haki na wajibu wa kujitambulisha ili wakujue, au sio? Ehe, waambie unaitwa nani, unatokea wapi na unafanya muziki wa aina gani? Yes.
Naitwa Ester Sendama. Kwa kama nilivyotangulia kujitambulisha, nafanya mziki wa Injili, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndio. Okay. Unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tupe historia kwa ufupi, ilikuwaje ukaingia kwenye muziki wa gospel ukaachana na miziki mingine ya dunia? Kwa sababu tumeshazoea kuona wadada kama wewe, sio rahisi sana wengi kuanza kuimba gospel kwa umri huo. Unakuta wengi wanaanza kuimba gospel kidogo umri ukiwa umeenda kidogo, labda mwingine ukute inawezekana alikuwa analelewa kwenye familia ambayo inapenda dini, that's why pia akaanza mapema sana kuingia kwenye muziki wa gospel. Ilikuwaje wewe kuingia kwenye muziki wa gospel?
Kama ambavyo umetangulia, familia inayomjua Mungu, familia yenye na Mungu ni mwimbaji. Nasema kwanza kutoka kwa mama, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu neema hizi.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kuimba tangu nikiwa mdogo.
Ndio.
Kuwa kwaya za watoto tangu nikiwa mdogo mpaka nilivyokuwa nikawa naimba shuleni, kwaya za shuleni pale.
Ndio. Okay, Esther. Unaweza ukanipa namba nyingine ambayo haisumbui kwenye upande wa network kwa sababu unaona kama unakatika katika kidogo. Esther. Esther. Bana, kuna vitu kidogo kama haviko sawa, inawezekana network inaleta shida kidogo. Esther.
Nakupata ndugu yangu.
Naomba nipe namba ambayo kama kuna namba tofauti ambayo mtandao unakamata vizuri sehemu ulipo ili tuweze kuzungumza vizuri kwa sababu unaona unakatika kidogo alafu inawezekana
Naona kuna mawingu sana, network ina shida sana leo.
Okay, una namba nyingine ya mtandao mwingine?
Ndiyo, kuna Tigo, kuna Voda.
Kuna Tigo, kuna Voda. Okay, hebu nitajie.
Okay, 07
07
13
Yes.
98
98
69
69
02.
02. Okay. Hebu nijaribu kuipiga hii alafu tuweze kuzungumza vizuri kwa sababu ile kidogo naona kama network ilikuwa inakataa, alafu ni kama kuna taarifa fulani zilikuwa zinafeli kufikika kwa urahisi.
Aya. Sawa.
Okay. Nakata hii nakupigia na hii nyingine.
Haya.
Okay.
Bwana msikilizaji, network kidogo ilikuwa haiko sawa, kwa hiyo nampigia kwa namba nyingine ili tuweze kuzungumza naye vizuri kweli kweli, kwa sababu watu wanahitaji kumjua Ester Sendama ni nani na anafanya muziki wa gospel. Kwa nini anafanya muziki wa gospel? Sasa akiwa na katika katika kidogo, hata sisi tunakuwa tunapata tabu kwenye kuelewa, au sio? Lakini hakuna ambacho kimeharibika, kwa sababu kila kitu kipo kwa sababu na kinafanyika kwa sababu. Nampigia hapa then tuweze kwenda naye sawa, lakini pia usiache kumshtua mwanao, mwambie bwana apakue application ya +255 Global Radio kupitia +255 Global Radio, kupitia App Store kama anamiliki iPhone, lakini pia kama anamiliki hizi simu zetu Android, basi mwambie aingie kwenye Google Play Store, andike 255 Global Radio, kila kitu kinakuwa poa. Esther.
Hello. Be.
Sasa hizi naona kama umerudi afu uko clear kweli kweli. Muda ule kidogo Tulikuwa hatupatani.
Shida ya mtandao.
Hapa sasa, hapa tunaweza tukazungumza. Tuko na amani ya Bwana.
Amina, amina.
Noma sana. Okay, nadhani uanze kujitambulisha. Unaitwa Ester Sendama, unafanya muziki wa gospel kutokea sehemu gani?
Natokea wilayani Bariadi mkoani Simiyu.
Okay, mkoani Simiyu. Na ndo nyumbani umesema.
Na ndo nyumbani kabisa.
Okay, tupe historia fupi, ilikuwaje ukaingia kwenye muziki wa gospel?
Muziki wa gospel nimeanza tangu nikiwa mdogo.
Ndio.
Kwa sababu nimelelewa kwenye familia ya watu ambao ni watu wenye dini, ni watu wenye hofu ya Mungu.
Ndio.
Na mamangu pia alikuwa ni mwimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo karama hii nimeitoa tangu utotoni, nimeirithi kwa mama, lakini ni neema ya Mungu pia, kwa sababu unaweza kukuta familia nyingine waimbaji wapo, lakini ukakuta mtoto halisi.
ndio
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenipa hii neema pia.
Amen. Naam, ilikuwa ni mwaka gani ambao ulianza kuimba rasmi? Na je, ulianzia kwenye zile kwaya za kanisani ama ilikuwa tu baada ya kumaliza zako labda masomo ukaamua tu kuwa muimbaji wa gospel na then ukaingia studio?
Kwaya nimeimba tu nikiwa shuleni, lakini kwa maana ya kwaya kanisa sijawahi kuimba.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa busy na masomo, kwa hiyo sikuwa napata muda wa kwenda kujiunga na kwaya kanisa, lakini kwa kwaya za shuleni nilikuwa naimba.
Okay.
Ila rasmi kabisa baada ya kumaliza shule nilianza kwa mara ya kwanza kabisa, nilianza 2015.
2015.
Yeah.
Okay. Wimbo wa kwanza wa gospel ambao uliofanya ilikuwa ni 2015, uliuachia ama ulikuja kuuachia mbeleni kidogo?
Nilifanya tu, lakini sikuwa na ile muda wa kusema kwamba nilichukulie maanani.
Ndio.
Nilifanya tu nikawa naimba kama ni kanisani, nikawa naimba tu kanisani, lakini sikuwa nimeanza kutoka nje ya kanisa.
Okay. Naam, okay. So wimbo wa kwanza rasmi uliuachia mwaka gani?
Kwa hii albamu ambayo imetoka sasa hivi.
Inawezekana wimbo wa kwanza tu nje ya album labda, ama wewe ulivyoanza kuimba rasmi.
Wimbo wa kwanza ilikuwa 2015.
Okay, 15. Ulikuwa unaitwaje?
Ulikuwa unaitwa Asante.
Asante. Kwa maana ya kuonesha shukrani kwa Bwana, si ndio?
Ya, nilikuwa narudisha shukrani kwa Bwana kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nimepitia, kuna changamoto za hapa na pale, kwa hiyo nikajikuta natamani kumwambia Mungu asante kwa hapa ambapo nimefika.
Okay. Baada ya hapo kazi zingine ambazo zilifuata?
Baada ya hapo kuna Kila Mwenye Pumzi.
Ndio.
Kuna Ni Neema.
Ndio.
Ya, ni kazi hizo ambazo nilizitoa kwa mwaka huo.
Okay. After then kwa miaka ya hivi karibuni kuanzia labda 2016, 17, 18 mpaka hii leo?
Hapana, kwa miaka hiyo sikupata neema ya kufanya kazi nyingine mpya mpaka nilipokuja kufanya kazi mpya mwaka huu.
Okay, changamoto ilikuwa ni nini mpaka ukastop kufanya kazi zako?
Changamoto ni familia, majukumu ya kifamilia, kwa sababu sikuwa na mtu wa kuniwezesha kuingia studio, sababu familia yangu, mzazi wangu alikuwa na mambo mengi sana na alikuwa na ndugu zangu pia ambao wanamtegemea. Kwa hiyo ikawa ni moja pia ya changamoto ambayo ilinifanya nisiweze kurudi studio kufanya kazi nyingine.
Okay, pole sana. So this time around umesema umekuja na kazi mpya ambayo ni album.
Yeah, ni album ina nyimbo 6.
Nyimbo 6. Album inaitwaje?
Inaitwa Safari.
Safari. Kwa nini uliamua kuiita Safari? Maana kidogo lazima tujue safari hii ya tulikotoka kwenye sanaa ya muziki wa gospel ama safari hii ni ya kimaisha zaidi?
Safari, wimbo wa Safari unaongelea safari ya maisha ya Mkristo.
Okay.
Maisha ya Mkristo, kwa sababu Mkristo anapoamua kumwamini Yesu kuna mambo mengi sana anakumbana nayo, kwa sababu unapoamua kuokoka na kumkiri Yesu Kristo umetangaza vita na shetani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mkristo anayapitia na changamoto anazozipitia ni nyingi. Kuna mwingine anakata tamaa, anaamua kurudi nyuma, na mwingine changamoto zikizidi anaamua hata kuacha kabisa, anajua kwamba pengine Mungu hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo Wakristo wanazipata katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Hiyo ndio maana ya halisi ya huo wimbo.
Okay. Maana kuna ile wanasema bwana, kuokoka utakuwa wewe bwana.
Ipo.
Wewe kama wewe ushaikuta
Wangapi waliokoka lakini sasa hivi tunakunywa nao tu kama ni vilevi.
Bana. Wewe kama ushakutana na hiyo changamoto
sana.
Ushaipoteza marafiki kwa sababu umeamua kumwamini Yesu?
Yaani sio marafiki tu, hata ndugu.
Bana.
Yaani kuna mwingine anakwambia fulani hamna bwana. Yaani fulani naye aanze kuimba.
Watu wanakuwa hawana imani na wewe.
Zipo.
Bana. Hatari. Okay, album inaitwa Safari, si ndio?
Ndio.
Ina nyimbo 6. Ni zipi na zipi ambazo unaweza kututajia majina yake?
Kuna Safari yenyewe ambayo imebeba jina la album. Kuna Nijapopita.
Ndio.
Kuna Kila Mwenye Pumzi.
Ndio.
Kuna Siku Yako Yaja.
Ndio.
Kuna Yesu Nakupenda.
Ndio.
Na kuna Pokea Sifa.
Bana. Safi. Yani humo shetani mwenyewe inabidi akae mbali. Okay.
Kabisa, yani humo ni
sawa. Umeachia album. Mapokezi ya album unayaonaje kwako? Yaani unatafsiri katika namna gani? Na natamani pia kabla hujajibu swali la mapokezi, nijue album umeiachia katika mtindo wa aina gani? Either umeiachia kwa mtindo wa copy kwa maana ya CD labda, ama umeiachia kwenye digital platforms kama YouTube labda Boomplay na sehemu zingine.
Ya albamu hii inapatikana kwenye Fresh, lakini pia inapatikana YouTube.
YouTube.
Yeah.
Okay, huku kwenye Boomplay manini hujawaza kupeleka bado?
Bado sijaanza kupeleka kwa sababu ndo nimeitoa mwezi huu tu, kwa ndo bado nipo kwenye hatua za mwanzo.
Okay, safi. Mapokezi unayaonaje baada ya kuiachia kwenye digital platform ya YouTube na huku ambako wewe mwenyewe unazisambaza physically?
Namshukuru Mungu kwa kiasi chake.
Ndio.
Mapokezi nayaona ni mazuri, japokuwa changamoto bado zipo ndogo ndogo, kwa sababu sisi unajua ndo kwanza tumeanza.
Ndio.
Kwa hiyo bado mtu mpaka anatamani akufahamu, ajue historia yako. Lakini namshukuru Mungu kwa kiasi, maendeleo ni mazuri. Hata mtandaoni naona kidogo watu sasa hivi wameanza kuitikia, mwitikio umeanza kuwa ni mzuri. Kwa sababu kadri wanavyozitazama kazi wanaziona nzuri, basi watu wameanza kuzipenda na wanafuatilia.
Safi. Kuna namna yoyote ambayo unafanya kwa ajili ya kuipromote, kuipa promo hii album yako?
Promo labda kwenye media kama hivi.
Ndio.
Na mtandaoni tu naendelea kuifanyia promo mtandaoni, kuifanyia baadhi ya matangazo.
Okay. Safi. Na kwenye upande wa labda kwenda kutoa huduma, labda umealikwa kwenye kanisa fulani, uende ukatoe huduma pia, kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinatupeleka pale kwa ajili ya kufanya huduma.
Yeah, kuna nyimbo ambazo baadhi ya watu wamekuwa wakizipenda na ninaenda kwa ajili ya hizo nyimbo, mfano hiyo Safari.
Ndio.
Nijapopita ni nyimbo ambazo nimeona zinagusa sana hata ninapokuwa kwenye mikutano. Nimeona ni nyimbo sana ambazo zimekuwa zikigusa watu na wengi wamekuwa wamenitamani, wananiambia rudia, tunaomba wimbo fulani, tunaomba wimbo fulani. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo nimeona zinapendwa sana.
Bana, safi sana. Ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Okay.
Amina.
Sawa. Sasa natamani kujua pia kwa sababu najua Ester Sendama pia sio kwamba anaimba tu, lakini inawezekana kuna Waimbaji wa gospel wakubwa ambao amekuwa akiwafuatilia kadri anavyozidi kukua kwenye industry ya muziki wa gospel, lakini aidha pia anaweza akawa anatamani kufanya nao kazi siku moja. Ni mwimbaji gani wa gospel ambaye unatamani kufanya naye kazi na aidha umeshaanza juhudi zozote za kumtafuta kwa ajili ya kufanya naye kazi?
Waimbaji kikweli ni wengi sana ninatamani kufanya nao kazi. Siwezi kusema ni mmoja tu, kwa sababu wengi nimekuwa nikipata hamasa kutoka kwao kulingana na uimbaji wao. Kwa hiyo ni wengi sana ninaotamani nao kufanya nao kazi, sio mmoja tu.
Okay.
Ila bado sijaanza kufanya communication nao.
Okay. Sawa sawa. Okay, so kwa saizi unamaanisha umeachia album. Najua album inahitaji, yani album ina vitu kubwa, yani vitu vingi sana ukizingatia swala zima la budget. Vipi, una management ambayo inakusupport kwa ajili ya kusimamia na kukupa maokoto kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba baadhi ya operations za kukamilisha album zinakamilika?
Hapana, yani ni mimi na familia yangu tu. Sijapata management bado.
Kwa maana hapo tunasema sasa familia yako ndo management yako.
Ndio.
Ukimhitaji Ester Sendama inabidi ukazungumze na wazee kwanza. Wao ndo management.
Ndo management yangu kwa sasa, kwa sababu bado sijapata management. Familia yangu tu ndo inayo ni support mpaka hapa nilipofikia.
Okay, ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana. Nilitaka kukuuliza kitu fulani alafu nakuta kimeshapotea kichwani ghafla. Shetani ashindwe.
Pole sana.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe by the way. Okay.
Amina kabisa.
Okay, sawa. I say, jamani, leo.
Mungu akusaidie.
Amen. Nahisi kama kuna kitu ambacho hakitaki uwepo wa Mungu uwepo mahali hapa, lakini na imani kupitia
Mungu afanye wepesi.
Amen, amen, amen. Ni kitu gani ambacho unatamani kuwaambia mashabiki zako na wadau wa muziki wa gospel ambacho hawakifahamu kutoka kwa Ester Sendama?
Esther ni mtu ambaye anatamani sana kutumika katika huduma ya Bwana. Ni mtu ambaye habagui mahali, habagui sehemu, wala habagui watu wa kufanya nao kazi. Ni mtu ambaye anatamani sana kutumika. Kwa hiyo niwaombe tu wanipokee, wanisapoti, waipokee pia kazi yangu na huduma yangu, na washirikiane na mimi pale watakapohitaji kufanya kazi na mimi, niko tayari kwa muda wowote.
Okay. Sasa kabla tujamaliza, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Wiki hii kama sijakosea sana, kama sio weekend ama wiki iliyopita, tulimpoteza mwimbaji mahiri Marco kutokea kundi la Zabron Singers, watu ambao pia wanafanya muziki wa gospel kama ambao unaofanya wewe, na imani taarifa hizi ulizipata.
Ndio, nilizipata.
Ulipokeaje taarifa za kifo cha Marco akiwa kama mwimbaji mwenzio ambaye anaimba muziki wa gospel kwa ajili ya kumtukuza Bwana?
Kwanza niwape pole tu familia na Watanzania wote kwa ujumla. Kiukweli habari hii nilipokea kwa masikitiko makubwa na majonzi, kwa sababu Marco Singers ni mtu ambaye alikuwa mtu mpole, ni mtu wa ukanda wetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamfahamu, japokuwa sikuwahi kukutana naye ana kwa ana, lakini alikuwa ni mtu ambaye huduma yake ilikuwa iko vizuri sana, na alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu nilikaribia hata kwenye msiba ule, alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu wengi sana walionekana kuguswa na hilo tukio. Kiukweli nimeumia kama mwimbaji wa nyimbo za Injili kumpoteza mtumishi mwenzetu, lakini yote ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndo anayepanga na Mungu ndo anayepanga huyu atangulie na huyu abaki.
Okay. Tuiombee roho ya marehemu iweze kulala mahali pema peponi. Amen.
Amen.
Okay, so mtu akihitaji kufanya kazi na wewe unapatikanaje? Aidha kwa namba ya simu ama kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii Instagram unapatikana jina la Ester Sendama, YouTube unapatikana kwa jina la Ester Sendama, lakini kwa namba ya simu na kwa njia ya WhatsApp ni 07 86
ndio 07 86
94
94
94 tena
94
34.
34. Okay, unaweza kuitaja tena?
Ndio. 0786.
Ndio.
94 94 34.
Okay.
Hiyo ni namba ya WhatsApp ambayo ukiituma meseji nitaupata ujumbe wako na nitafuatilia.
Okay. Basi sawa, sisi tunashukuru kwa muda wako na tutaendelea kuzipiga hizi kazi kwa ajili ya kusapoti, kwa sababu Kazi ya Bwana hii lazima utoe sadaka.
Amina.
Usipotoa sadaka hey.
Kabisa.
Unaweza ukajikuta kwenye maisha yako baraka zinaondoka, lakini kumbe kuna namna fulani ulishindwa kusapoti kitu cha Mwenyezi Mungu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amen. Tuko pamoja. Wasalimie sana Bariadi.
Mungu akubariki, Mungu amina, mbarikiwe sana. Mungu azidi kuwainua na kuwatunza.
Amin, amin, amin.
Amen.
Haya sawa, uwe na usiku mwema.
Amina, na kwako pia.
Asante sana.
Amen.
Okay. Bwana msikilizaji, huyu alikuwa ni mwimbaji wa gospel kutokea Bariadi, Ester Sendama, ambaye wimbo wake umeusikiza hapo kwenye background, unaitwa Nijapopita. Unajua ni miongoni mwa nyimbo ambazo ukizisikiliza zinakuwa zinaingia kwenye maisha yako halisi, kwamba ninapopita sehemu fulani na vitu kama hivyo hapo. Safari, yani maisha ni safari ndefu, kwa hiyo kila mtu anapata wakati wa kuelezea kile anachopitia pale ambapo anakuwa amepata nafasi ya kuweza kuelezea. So amesema albamu yake inaitwa Safari na inapatikana kwenye digital platform ya YouTube, ambayo ukienda unaweza kaandika kwenye YouTube unaandika Ester Sendama, then utakutana na albamu yake pale na ngoma sita, miongoni mwao ni Kila Mwenye Pumzi, lakini pia kuna hiyo ngoma ya Nijapopita na kuna ngoma ambayo imebeba jina la album, ngoma ya Safari ipo pale. So ingia, lakini pia ameacha mawasiliano yake hapo, kama unahitaji kumtafuta kwenye mitandao ya Instagram, basi make sure unaandika Ester Sendama, yani Ester. Hiyo haina ile H. Hii ni Esther ambayo haina H. Ester Sendama. Ukishaingia pale utapata kusikiliza nyimbo ambazo ni zina mafundisho makubwa, lakini pia ni nyimbo ambazo zinafariji kwa kweli. Yaani ukikaa ukisikiliza unaona kabisa okay, nilikuwa naelekea kukata tamaa, lakini sasa naenda kufarijika kutokana na hiki ambacho kinatokea. So fanya upite na vitu viweze kwenda kama hivyo hapo, au sio? Tunakwenda short break, tukirudi tunakuja kurudi na washikaji zetu ambao tuko nao hapa ndani. Niko na Fine Boy TZ na tutakwenda kupiga naye story nyingi sana, lakini cha msingi usisahau kwenda kusubscribe na kufuatilia YouTube channel ya Ester Sendama ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea na ni nyimbo ambazo bana nyimbo zina sita hofu kitu. Bana, enjoy bwana, mimi nisiwe na mengi sana ya kusema by the way, kwa sababu ni wakati wa burudani. Tunarudi sio muda mrefu, usitoke.
Wewe hutoniacha mpweke, sitahofu kitu mimi, moyo wangu umejaa amani, maana ulisema nikuombapo kweli, wewe hutoniacha mpweke. Nijapopita katika bonde la mauti, mimi sitaogopa, maana wewe ni mwamba wangu. Nijapopita